Hajapata mudi leo
Haya, watoto wangu wameshine. Wameshine kijanja leo. Hizi daftari ndizo zilikuwa zinanitiaga pressure. Ziko ngapi? 50? Kwa sababu hizi naziona hata nadhani 60 mpaka 70. Asante. Maanake zingine ziko humu bado. Kwa hiyo ni daftari ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Hivi ni baadhi ya vitu tulivyobarikiwa kuvipokea, lakini na madaftari na bags za watoto tumepata bags 3 na vyakula vya kutosha hata mwaka mzima hivi tunaweza tukavitumia na visiishe. Tumepata maziwa ya watoto, lakini tumepata chakula kwa kifupi ndo vingi zaidi tumepata. Sasa kwa kuwa tumeshapata mabegi, hata pumzi kidogo nitapata. Haya mabegi haya matatu, watoto wetu wako watatu. Yes, kwa hiyo haya madaftari nahisi wanasomea wote hawa, wanasomea. Kwa mwaka huu tena hamna shida ya madaftari. Madaftari hayana shida kabisa. Naona yapo mengi ya kutosha tu. Naona yako mengi sana. Okay.
Yaani unga, mchele, maharage, manguo, sukari, lishe za mtoto nimeletewa, chupa za mtoto nimeletewa, majagi, nashukuru.
Manguo nini, tunashukuru sana Watanzania
Haya, ndugu zangu wa Tanzania, hizi ndio shukrani zenu leo. Mimi sina cha kusema, kusema kweli. Allah karimu, Mwenyezi Mungu mtiifu, mwingi wa rahma na anajua kurehemu kwa neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Kwa hii neema tuliyopata leo naweza nikasema asanteni sana, lakini sitaweza kusema bila kumtaja Fabi. Fabi wa DTV. Asante sana, hongera. Una maana kubwa sana na nadhani wewe ni rafiki mzuri kuliko marafiki zangu wote niliowahi kukutana nao katika harakati zangu. Asante, najivunia wewe na naamini kupitia wewe mengi makubwa yatatendeka na tutafahamiana na watu wengi na tutafahamiana vizuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini nasema asanteni Watanzania wote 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 walioomba dua, waliopiga simu, walioshiriki kwa namna moja au nyingine. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu afanye wepesi na aneemeshe kwa namna moja ama nyingine, kwa neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Shukrani, jazakallahu alheri kwa kila mmoja, asanteni. Na hii ndio familia yangu, kwa maana siwezi kusema tayari, lakini siwezi kukaa kimya. Tunasema asanteni sana, lakini bado uhitaji upo na ni vile vile bado tunaishi katika nyumba hii, bado watoto wangu. Lakini nashukuru Mungu, watoto wangu wenyewe wamepata chakula, wamepata uniform, wamepata daftari. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tunaomba ujenzi wa nyumba. Tuliongea hapa na mama tukasema tu tufyatue matofali ya udongo tu ya kawaida. Ya wanasema mama matofali ya kuchoma. Tuliongea matofali ya kuchoma eh? Matofali ya kuchoma kwa maana tunaona tu kwa kuwa gharama zitakuwa kubwa, lakini sio nia yetu. Tunatamani na sisi tulale pazuri, tunatamani na sisi tuwe na nyumba kubwa nzuri ya kupendeza, lakini kwa kuwa kipato chetu kidogo na maisha yetu ya kusuasua, basi tunaomba hata mtutengenezee vyumba vitatu tu na sebra, hata vya matofali ya kuchoma, tukafanya finishing nzuri, basi tutashukuru Mungu. Kwa hiyo bado tunaomba ndugu zangu wa Tanzania, tushirikiane, tusaidie kwa chochote kile. Wewe unaipata taarifa kokote ulipo around the world, popote ulipo, tunaomba utusaidie kwa namna moja ama nyingine. Na hapa wazazi wanasema asanteni, Mungu awabariki na wanaimeshe kwa namna moja ama nyingine, na wafanyie wepesi katika kazi zenu, wafanyie wepesi katika mambo yenu, na wafanyie wepesi katika riziki zenu kwa namna moja ama nyingine. Asanteni sana. Nitaendelea kutuma picha hapo za bidhaa tulizopokea. Asante jamani. Fabi hawezi kutoka mdomoni mwangu. Asante Fabi, asante, asante kwa kutuamini, asante kwa kuwa mmoja wa kurudisha furaha ya hawa familia. Lakini tusimsahau Auntie Shamsa Ford. Mmesema Auntie Shamsa Ford hapa alifika eh?
Alifika.
Alifika Shamsa Ford. Asante Auntie Shamsa Ford, wherever you are, and I love you so much. Mwenyezi Mungu akubariki, akuneemeshe, akuonyeshe njia iliyo sahihi katika mipangilio yako ya kazi na familia yako aineemeshe kwa namna moja ama nyingine. Asante sana, kwa helini.
Kama hivyo uende salama, mambo yako yaende vizuri, na sisi tuweze
Amina. Amina.
Amin ya
Mwenyezi Mungu akupe wepesi.
Amin.
Amina.
Amin ya Rabbi alamina. Bibi ameniombea dua na nashukuru Mwenyezi Mungu anifungulie kwa namna moja ama nyingine.
Amina rabbil alamina. Shauri dua.
Ndugu zetu pia waguswe na watu wetu na ndugu zetu na marafiki zetu kwa ujumla kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo asanteni sana, lakini pia mimi siwezi kuacha wale ndugu zangu wanaonishika mkono kila mara. Fabi, thank you, na familia yangu yote ya Nantambale NLK Foundation. Kama kanuni ni ile ile, una chochote, una kitu chochote, basi moja kwa moja lete katika familia yetu. Huyu ndio bibi yetu, yule ndio mama yetu, na huyu ndio mtoto wetu. Hebu mlete huyu mtoto. Na huyu ndio mtoto wetu. Mtoto wetu huyu ana miezi 4. Sitaki kumuonyesha sura, lakini mtoto wetu ana miezi 4 na ndiyo kiongozi wetu wa baadaye. Na yeye atakuwa waziri, atakuwa mheshimiwa hapo baadaye. Tunaomba ndugu zangu mtusaidie, mtoto wetu ndio huyu. Naona zile jackets za watoto za sweta za kumstiri kwa baridi, naona pia zinahitajika kwa wingi, kwa maana tunaomba msaada wa namna moja ama nyingine, tusaidiwe mtoto wetu ajistiri. Lakini nguo jamani, basi basi, nguo basi, nguo zinatosha. Asanteni Auntie Shamsa, umetisha. Asanteni. Nguo sasa basi, tunahitaji tu nguo za mtoto na zile nzito nzito, lakini za kushindia tayari leo tumeletewa. Tunahitaji tu zile nguo nzito nzito, lakini kubwa zaidi nyumba, yani nyumba ndio kilio chetu. Sitaacha kuzungumza. Asanteni.